Hatimaye nimerudi tena The Golden Voice, Kaka Jambazi on air. Kabla yote ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu, share, like and comment. Follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Hatimaye leo nimerudi tena The Golden Voice. Leo nimekuletea story kuhusiana na nguli wa muziki wa hapa nchini Marekani anayejulikana kwa jina la Rhino the Don. Kama unavyojua mpenzi msikilizaji wa Kaka Jambazi TV, Rhino the Don aliachia official video yake mpya aliyomshirikisha Nandy, ni remix kwa sababu tayari washatoa nyimbo lakini wameifanyia remix tena. Ngoma hiyo hapo ni kali sana, nimeikubali, lakini sasa kuna matatizo fulani ambayo yametokea kwenye video hii. Sasa nikaona isiwe tabu, ngoja nimlete mtaalamu mwenyewe ambaye anaitwa Thomas Mjeda. Nafikiri sio mara ya kwanza kumsikia akiwa mjengoni hapa. Ni aje?
Yap. Mnaendeleaje hapo kaka?
Aise salama sana. Mambo anasemaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kabisa, anahusika na afya zetu, tupo vizuri yani.
Kabisa kabisa, mzuka.
Mzuka, mzuka, mzuka.
Aise, ni noma sana. Sasa kuna kitu ambacho kimetokea kwenye video ya nguli wa mziki wa hapa nchini Marekani. Ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri sana, anaitwa kwa jina la Rhino the Don. Sijui nyimbo hiyo umeifuatilia au vipi, au umesikia skendo?
Oh, featuring African Princess Nandy.
Nandy, yes.
Nimesikiliza kaka, ngoma ni kali kweli yani, nimesikiliza.
Oh, ndio. Sasa kuna matatizo fulani ambayo yamejitokeza kwenye ngoma hii hapa.
Yeah.
Views wameonekana ni wadogo sana kuliko likes. Likes kuna kipindi zimefikia kabisa 2K, lakini views like zipo for something au 7 74 74 nafikiri. Sasa hicho kitu kimewashangaza watu wengi na kimewaacha watu midomo wazi. Sasa wewe kama wewe unaweza ukatuambia nini? Maana wewe ndo mtaalamu wa mambo kama hayo. Je, inawezekanaje likes ziwe nyingi na views ziwe ndogo? Hebu tufafanulie kidogo hapo kwa wewe kama mtaalamu wa mambo kama hayo.
Hiyo ni changamoto kaka. Ngoma nimesikiliza, ngoma ni kali, nimeangalia, ila ngoma yenyewe kuna time nimecheki kwa mara ya kwanza and then nikaipa time, ilipofika kama masaa 2 hivi nikaicheki tena, alafu nikaja kuangalia da, inakuwaje, mbona kama kuna vitu sielewielewi.
Naam. Naam. Ndio.
Ghafla si unajua mambo yangu kaka, nikaingiza kwenye app kama kawaida yangu
Ukaingiza kwenye app.
nikaingiza kwenye app ya sasa. Nilipokuja kucheki kwa jicho la tatu nikaona oh. Sijui hata lini wasanii wetu kaka. Msanii wetu ameorder, msanii ameorder viewers, ameorder na likes, yani kiufupi ameboost.
Kuna nini? Ameorder.
Ni sio mwongo, msanii ameboost kaka.
Ameboost.
Sijui wataacha lini wasanii wetu, sijui wataacha lini kabisa tabia kama hizi.
Sasa wewe umesema kwamba ameboost, umeangalia kwenye app kwa sababu wewe uliniambia kwamba una app yako ambayo ina uwezo wa kuangalia mtu ambaye ameboost na ambaye hajaboost. Sasa kuna wasanii wengi ambao wanafanya mziki na wengi wao wanasadikika kwamba wana boost. Wasanii wengi yani hizo schedule zimezagaa sana kwamba wana boost. Hivi tuambie kwamba boosting ni nini kwa wasanii, yani boosting views, labda kwa watu ambao waelewi maana boosting views ni nini?
Boosting cha kwanza ni tuseme ni yani ni mtu anajifake. Siku zote msanii ukiwa unazoea mambo ya kuboost kama hivyo sio vizuri, kwa sababu boosting kama boosting kwanza kabisa inaharibu vitu vingi sana, na wasanii wetu hapo kuna vitu ambavyo wameshajijengea, yani yeye kwa akili zake anafikiri labda akisha boost hivyo mashabiki wakiona kwamba ngoma msanii wetu imepiga viewers nyingi au ngoma msanii wetu imepiga likes nyingi, kwa hiyo yeye kwa akili zake anajengea kwamba hapo ndo ukubwa yani akipiga likes nyingi, viewers nyingi, akiwa kama hivyo eti ndo ukubwa yani, vitu kama hivyo.
Ndio.
Wasanii wetu sijui wanafikiria nini hapo yani.
Na vile vile nimeona kabisa ngoma imeshangaza watu wengi kabisa baada ya likes kuwa nyingi kuliko views. Sasa inawezekanaje labda views ziwe chache afu likes ziwe nyingi?
Kwa hapo kaka, unajua mambo ya kuboost ni kitu una order, na kwa ukiangalia hiyo video, kwa makini kabisa, ni hivyo kabisa, viewers wapo kidogo na likes ndio zipo nyingi sana.
Ndio. Kaka.
Sasa hapo mambo kama kuorder, kuna kitu unaweza ukaorder and then kiufupi amejichanganya kwa kuorder, mtu kishazoea kuboost na kama sio mambo yake ya kuboost sana, so kuna vitu unajichanganya pale.
Ndio.
So kama ali order and then akajichanganya akaorder kwanza like, so itakuwa alivyo order likes ndo zimeanza kuja and then viewers bado zitakuja kwa nyuma.
Ndio.
Vitu vya kuorder kaka, yeah.
Oh.
Itakuwa ali order alafu likes zinakuja kwanza and then Viewers watakuja kwa nyuma, vitu kama hivyo yani.
Kwa inawezekana kwamba mtu anaweza aka order likes au aka boost like zikaja alafu views nazo zikaja nyuma, inawezekana kabisa, kwa sababu sisi tumezoea kwamba likes zinakuja nyuma baada ya views, lakini kwa ya kwake sasa tumeona views zimekuja mbele, zimekuja nyuma badala ya likes. So likes ndo zimetangulia kisha views zikaja. I say hicho kitu kimewashangaza watu wengi sana, na kiukweli ngoma ni kali na amemshirikisha Official Nandy the African Princess, na kwenye video hii hapa Official Nandy hajaonekana kwenye video na vile vile hajaposti hata kwenye page hata kwenye Insta story. So hicho kimewasikitisha watu wengi sana kuona msanii wetu amejitolea kufanya hivi afu Nandy hajaonekana. Sasa kwenye upande wa comment watu wamelalamika sana kwenye comment zake, sijui kuna vitu vingine vingine havieleweki. Sasa wewe labda umepitia hapo kwenye comment au nini?
Kwenye comment nimepitia, that's why naongea kwamba hiyo ngoma ameboost kwa sababu ali order viewers, aka order likes. Sasa robot wenyewe amemchanganya kule, sijui msanii wetu anapitia changamoto nyingi sana kaka.
Naam.
Yaani sijui ataacha lini mambo hayo kaka. Yaani amejichanganya, ya ameboost likes, akaboost everything, yani ameboost comment. Kwa sababu ukiangalia ngoma kwa makini pale, likes ndo ameanza kutangulia, then viewers bado wanakuja kwa nyuma, kwa sababu ndo maana unaona likes bado zinapanda, bado zinashuka, yani hazieleweki, hazitulii, yani kifupi. Ukiangalia utakuta yani zimepanda, ukiangalia mara unakuta zimeshuka, nini vitu kama hivyo. Na mashabiki wa Kajambazi TV kama wajaamini hiyo kitu, waende waangalie zile comment. Utaona comment hazieleweki, yani pale utakuta ni emoji tu. Na hiyo ndo yani ukiona msanii yani ana comment nyingi, alafu ukiangalia zile comment nyingi sana ni Emoji, yani ukiangalia emoji yani unakuta ni emoji, alafu emoji zenyewe hazieleweki eleweki hivyo.
Emoji.
Notice hapo kaka, ameboost. Yani ndo kawaida ukiboost, yani hakutakuwa comment ya kueleweka.
Kweli kabisa. Naam.
Yani pale cha muhimu tu anahesabu ni comment, lakini comment zenyewe zitakuwa hazieleweki. Yani pale utakuwa unakuta ni emoji, sasa utakuta fire, mara emoji kama watu wanalala, vitu kama hivyo. So unajua yani changamoto kaka.
Kama watu wanalala.
Sio ataacha lini?
So kumbe kuna uwezekano wa msanii kuboost na comment, kumbe ina uwezo huo upo.
Ya, uwezo huo upo kaka. So unajua YouTube ni mtandao mkubwa sana. YouTube ni mtandao mkubwa sana na kila kitu kinawezekana, kwa sababu aligundua hata huo mtandao wa kuboost vitu kama hivyo. Hiyo ni project kaka. Kwa hiyo kila kitu kinawezekana, ya ni project.
Ndio. Sasa kaka, ndio.
Kila kitu kinawezekana.
Sasa kaka, kuna sehemu, kuna kitu ambacho watu wanauliza ni kwamba mtu akiboost, kwa mfano mtu ana boost views, likes na comment kama hivyo, huwaga analipwa?
Ukiboost, unajua YouTube kwanza ni watu wanaangalia, kwa sababu ukiposti kitu YouTube kule wenyewe wanaangalia, kwa sababu YouTube ni mtandao mkubwa kaka.
Ndio kaka.
Kwa YouTube siku zote hawezi wakalipa kwa marobot kaka. Unajua ukiboost zile ni robot zinakaa pale. Unaona, so watu sio watu kamili ambao wanaangalia hiyo video yako, yaani marobot zinakaa pale tu. Na robot hazina chochote kwa pale, sio kama robot zinaangalia wala nini. Unaona, na yes, msanii ukisha boost kama hivyo, kulipo kwanza ni vigumu, kwa sababu wale subscribers wako ukweli watakuwa waangalii sana video zako, kwa sababu ukipost wewe wao watapata taarifa nyuma sana.
Oh, kumbe.
Yaani utaona vitu kama vinagandaganda nini, unaona mbona kama video yangu haiendi, una boost, unaweka wale viewers fake pale, ukiwaweka pale hapo ni vigumu sana kulipwa na YouTube kwa haraka, yani ni vigumu sana.
Kweli. So wewe unaamini unasema kwamba kuna watu, kwa mfano mtu akizoea kuboost ni kwamba akiposti ngoma wale watu wake wa original kabisa ambao wamemsubscribe huwa wanachelewa sana kupata notifications, ndio unachokimaanisha?
Yes, yani yeye yuko wazi kabisa yani. Yani mtu ukiboost, ukiposti ngoma yako alafu kuna yani ukiposti ngoma yako una boost, and then next time unaposti ngoma nyingine tena una boost. Yani wale subscribers wako wale subscribers wa ukweli watakuwa wanapata notice nyuma sana. Yani nafika time unakuja unaangalia, mbona video yangu haiendi hapa, inakuwaje?
Ndio.
Ya vitu kama hivyo yani. Yani nafika time unaona hapa inakuwaje kabisa, mbona kama video yangu haiendi? Kumbe ndo vitu kama hivyo, matatizo ya kuboost hayo.
Sawa sawa.
Unajua kitu fake mwisho siku ndo hivyo.
Ndio.
Yeah.
Na kingine ambacho athara, watu wanataka wajue athara wanazozipata watu ambao wana boost subscribers, ili labda wakisikia hapa waishe kufanya hayo mambo. Hebu tuambie kwamba hasara wanapata hasara kiasi gani?
Hasara ni nyingi kwa kuboost, kwa sababu siku zote mtu ukishakuwa na boost, kwanza kabisa unaharibu brand yako. Na unajua boosting kaka, zile boosting ni Zile robot kwanza, cha kwanza kabisa zinanunuliwa, yani pale unatumia pesa unanunua zile robot unaziweka pale.
Ndio.
Na robot kama robot siku zote yani ni kama virus, kwa sababu inafika
Ndio. Ndio.
time subscribers wako wa ukweli hawakuwa wanapata taarifa kwa wakati, vitu kama hivyo. Yani inafika time bro, utakuta na post, inafika time unauliza, ah, hapa inakuwaje, mbona kama video yangu haiendi hivi, yani vitu kama hivyo.
Ndio kaka.
Sababu ukiangalia msanii kama Bin Justin ni mtu ambaye yani akishaposti ngoma yake, ukiangalia ngoma kwa dakika 2 unaona watu wanne wameangalia, vitu kama hivyo, watu sita nini, utakuta watu 10 na ngapi, vitu kama yani ngoma inaenda napanda kwa yani step by step.
Kweli kabisa. Ndio. Kwa spidi.
Lakini wasanii wengine, wasanii wetu hawa kaka, changamoto. Utakuta mfano msanii ana subscribers kama 12K, alafu utakuta msanii ana posti ngoma, utakuta ngoma kabisa imeshakuwa na 25 minutes mfano, alafu utakuta watu wawili ndio wameangalia, watu wanne, unajiuliza hapa inakuwaje? Hapa inakuwaje? Mbona kama ngoma haiendi hivi? Hiyo kaka, yani hapo unajua kwamba subscribers wengi hapo ni fake, kwa sababu inatakiwa msanii ukishaposti kitu, wale masubscribers wako, yani ukishapost inatakiwa wapate notice, unaona.
Mapema sana.
Na ukiingia YouTube hata kama hawaja view, hawajataka kuview nani zako, yani kwa lazima itajionyesha pale kwenye mtandao wa YouTube, na ishajionyesha pale hivyo tayari YouTube anahesabu viewers, vitu kama hivyo kaka.
Kweli kabisa. I say, kwanza ni shukrani sana. Unajua watu tulikuwa hatujui kuhusiana na hayo mambo. Wewe ni mtaalamu ambao unafunguka hayo mambo. Na vile vile ni kitu ambacho tulikuwa tukijui. Na nimeona hapo umefunguka kidogo kuhusiana na msanii Bin Justin. Ukasema kwamba akiachia ngoma inakuwa inaenda vizuri kabisa. Labda hebu tuambie hapo, tufafanulie kidogo ili watu waelewe.
Unajua kaka, wasanii wetu wa siku hizi wanapenda sana mambo ya boost, wana fake sana, kwa sababu utakuta msanii anatia ngoma, mara ana boost viewers, mara ana boost likes, vitu kama hivyo. Utakuta hata subscribers wana boost kaka, sababu chukua mfano Instagram, utakuta msanii ana followers kama 20K and then akiingia live utakuta watu wanamview kama 4 viewers or 8.
Kweli kabisa.
Unaona, ndio maana ukiangalia kwa makini wasanii wetu wengi hapo waga waingii live kama hivyo, waga waingii live Instagram, kwa sababu anajua akiingia live itamuumbua, kwa sababu viewers zake ambao atawapata pale kwenye live yani hawatoendana kabisa kabisa na followers zake, vitu kama hivyo kaka, kwa sababu utakuta ana followers kama ma 20 something and then akiingia live utakuta watu wawili watatu ndio wanamwangalia. So ndio maana ukiangalia kwa makini wasanii wetu wengi hawaingii live hapa US, vitu kama hivyo kaka.
Ulisema kwamba uwezekano wa wasanii wetu kutokuingia live ni kwa sababu wana boost sana, so wanahofia labda watu wakiingia wataingia wachache au vipi?
Yani hiyo ndio sababu kubwa sana kabisa, sababu wanahofia wakiingia live viewers ambao watawapata pale na followers zao, yani hawatoendana hata kidogo, hata kidogo hawatoendana, kwa sababu utakuta msanii kwa mfano kama jinsi nilikwambia, utakuta msanii ana 20 something and then akiingia live utakuta viewers hawatofika 10 kaka. Inasikitisha sana wasanii wetu kaka.
I say, naona umefunguka mambo mengi sana, tusije kupotezea muda, maana nahisi labda ndo shemeji anaweza kusumbua sumbua nini. Karibu tena mjengoni Mr. Thomas Mjeda, mwandishi wa Kaka Jambazi TV. Labda neno la mwisho la kuambia mashabiki wa Kaka Jambazi TV na watu ambao wanatufuatilia kwa ujumla.
Kwanza kabisa mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa Kaka Jambazi TV kwa kufahamu umuhimu wangu, ndio maana umenitafuta.
Asante sana.
Kwanza asante sana kwa hilo, kwa sababu ndio mambo yangu kaka, ndio mambo yangu kaka, mambo kama msanii, yani siwezi nikapenda kabisa wala siwezi nikafurahia kwamba wasanii wetu hawa wanafeki kila kitu, yani mpaka comment kaka.
Shukrani sana. I say, ni noma sana. Sina la ziada, ni the Golden Voice. Karibu sana Mr. Thomas Mjeda. Unajua tukimtafuta Thomas Mjeda ujue kuna kitu cha kutatanisha kwa sababu yeye ndo mtaalamu wa mambo kama hayo. Aise, shukrani sana Mr. Writer wa Kaka Jambazi TV, Mr. Thomas Mjeda. Karibu sana aise.
Asante sana, asante sana kaka Jambazi, asante sana kabisa yani, asante sana.
Mwandishi ni Thomas Mjeda.
Thomas Mjeda.
Aise, shukrani sana. Chao chao.
Asante sana.